Asante kwa kuendelea kuichagua Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Una nafasi pia kuungana nasi kupitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii. Azam TV Sports ndio jina ambalo tunatumia huko. Ungana nasi huko, andika maoni yako, tutakuja kuyazungumza hapa baadaye. Tuanze sasa kuangazia yale makubwa ya kimichezo tulionayo hii leo. Young Africans leo imecheza mechi ya Mpumalanga Premier International Cup dhidi ya TS Galaxy na kupata ushindi wa bao 1-0, ukiwa ni ushindi wa kwanza kwao kuelekea msimu ujao mwaka 2024-2025 katika mchezo huo uliochezwa katika jimbo la Mpumalanga, Afrika Kusini. Bao pekee la Young Africans limefungwa na Prince Mpumelelo Dube katika dakika ya 55 ya mchezo huo. Mwenzetu Hassan Ahmed ameambatana na kikosi hicho kule bondeni na hii ni taarifa yake.
Dakika 90 zimemalizika hapa kwenye uwanja huu wa Kanyamazane, dakika ambazo tumeshuhudia Yanga wakipata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Prince Mpumelelo Dube. Kwa sasa moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi kutaka kufahamu kwa kina nini ambacho amekipokea kwenye mchezo huu.
As I say before, result is not the most important, is to give time to play the players. Today I did two things. We play 45-45 and satisfy. We need a lot of work to do, especially in the fitness level, but the team coming a little bit better. We have a few days more to work and the last game against Kaizer Chiefs, and I think will be good.
Kocha wa TS Galaxy amevutiwa na wachezaji gani kwa upande wa kikosi cha Yanga?
You have 4 or 5 very top players. So it's the Azizi, I think. Very good, very good. Then you have the number 8. I'm not sure. Very good. So you have top guys. You have also a keeper that can play great with the feet. So all in all, but you can see it's just an amazing club, amazing team. And I also watched them when they played the CAF. They were very close to win against Sundowns. We was a little bit unlucky for them. And I just wish them now that they make it better in the CAF.
Mambo yamekwenda vizuri
Mechi imemalizika, naona tabasamu taanusi limesawili.
na wala sifurahii matokeo, nafurahia performance, nafurahia viwango vya wachezaji wangu, nafurahia touching, setting na finishing ya Prince Mpumelelo Dube.
Kwanza nataka kusema namshukuru Mwenyezi Mungu and then nashukuru sana mashabiki. Najua kuna watu hawa wamekuja kutusupport. Nasema shukrani, nasema shukrani tena kwa mashabiki wote Tanzania na timu. Najua hapa if nikicheza sichezi mwenyewe, nacheza na timu. So nasema asante sana kwa timu, asante sana kwa makochi kunileta hapa. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi. Kila chance nikipata nataka kupambana tu.
Mimi ni Hassan Ahmed kwa niaba ya mwenzangu Jackson Lupanda, asante na kwaheri kwa sasa.
Naam, ni Hassan Ahmed akituarifu yale yanayoendelea kule ambako kikosi cha Young Africans kimekita kambi kikicheza michezo ya kirafiki kujiandaa na msimu ujao. Tusalie hapo, unajua Kurwa na Doto lazima uwatazame wote kwa wakati mmoja. Tuwatazame Simba Sports Club sasa ambao wao wapo hapa jijini Dar es Salaam na leo hii wamezindua jezi za msimu ujao mwaka 2024-2025 katika mbuga ya wanyama kule Mikumi mkoani Morogoro, ikiwa ni mara ya kwanza kwa timu ya Tanzania kufanya uzinduzi ndani ya hifadhi ya taifa hapa nchini. Teresia Mwanga anaarifu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo ambayo Simba leo walikita kambi kule Morogoro kwenye uzinduzi huo.
Baada ya kufanya uzinduzi wa Simba Day mjini Morogoro katika stendi ya zamani, hatimaye Simba wamefika katika hifadhi ya taifa ya Mikumi na kufanya uzinduzi wa jezi ya msimu mpya wa 2024 2025. Na kabla ya uzinduzi wa jezi hii, mechi ya kirafiki imechezwa hapa na kisha kuzinduliwa kwa jezi mpya ambayo itatumika kwa msimu wa 2024 2025.
Tuliahidi kwamba tutakuja Mikumi na kuandika historia. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi.
Tuna tukio kubwa la huu ujio wa Simba Sports Club, mnyama wazee wa ubaya ubwela, leo wamekuja hapa hifadhini kwa ajili ya tendo maalum, tendo kubwa kabisa La uzinduzi wa wiki ya Simba Day. Kwa nafasi hii napenda niwakaribishe sana Watanzania kuja kutembelea hifadhi zilizopo chini ya TANAPA.
Simba wamekuja na treni ya mwendokasi SGR wakitokea Dar es Salaam hadi Morogoro, lakini wameondoka na treni hiyo baada ya kufanya uzinduzi wa jezi. Na tukio la Simba Day linatarajiwa kufanyika uwanja wa Mkapa Agasti 3 mwaka 2024. Teresia Mwanga, Azam Sports, Mikumi, Morogoro.
Tukiendelea kuangazia Simba Sports Club katika uzinduzi wa Simba Week huko Morogoro, klabu ya Simba pia imezungumzia sakata la mshambuliaji wake Kibu Dennis Prosper. Taarifa yake Omari Suleiman naarifu zaidi.
Katika uzinduzi huo ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Simba wakiongozwa na CEO Iman Kajula, Simba kupitia kwa meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali ameweka wazi sakata ambalo linaendelea kuhusu Kibu Dennis. Kufuatia sakata hilo, klabu ya Simba pamoja na jitihada kubwa walizofanya kuhakikisha Kibu Dennis anajiunga kambini na jitihada hizo kushindikana, kwa sasa wanatambua mchezaji huyo kuwa mtovu wa nidhamu kwa klabu. Kwa upande mwingine, katika uzinduzi wa Simba Week huko mkoani Morogoro, Simba wamemtangaza rasmi msanii ambaye ataongoza burudani kwenye Simba Day. Tiketi za kuelekea kwenye tamasha la Simba Day zimeanza kuuzwa katika vituo mbalimbali hapa Dar es Salaam pamoja na mtandaoni. Mashabiki wa Simba wanaomba kununua tiketi hizo mapema kwa kuwa muda si mrefu zinaweza kumalizika. Omari Suleiman, Azam Sports.
Namuona King Kiba hapo, pasina shaka ndiye msanii ambaye ametambulishwa hii leo kwa ajili ya kutumbuiza siku ya Simba Day. Tusalie kwenye kulitazama hilo kiundani zaidi. Mapema alfajiri ya leo, timu ya Simba iliondoka kuelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya kuzindua rasmi wiki ya tamasha la Simba Day, ambapo tukio la kuzindua jezi hilo wakiwa njiani kutoka Dar es Salaam kuelekea kule Morogoro. Mwandishi wetu Pasco Everest Kabombe alisafiri na kikosi hicho na kupata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wanachama wa klabu hiyo.
Hili tamasha limekuwa kubwa mno, limekuwa kubwa mno kwamba mimi nilikuwa tunaanzisha lilikuwa la Dar es Salaam tu, lakini likaja likawa la Afrika Mashariki. Sasa limekuwa la Afrika, limevuka Afrika, sasa limekuwa duniani sasa. Na katika matamasha makubwa duniani nadhani hili la Simba linaweza kuwa la tatu labda, ukiondoa yale AFCON, labda yale ya World Cup, unaona eh? Kwa hiyo niwapongeze viongozi ambao wanaliendeleza hili jambo, unaona. Lakini pia nichukue nafasi hii na kumpongeza Mheshimiwa Rais. Mimi sikutegemea, ndio mara yangu ya kwanza kupanda hii treni kwa kweli. Na ahadi yake ile ya maneno yake Mheshimiwa Rais Mama Samia kusema kwamba kazi iendelee, ni kweli anaendeleza yale yote ambayo mtangulizi wake alikuwa ameacha.
Tunayo furaha kubwa sana kufanikisha hili. Ni moja kati ya jambo kubwa kwa upande wetu ambalo ndani yake lina vitu vingi. Ndani yake humu kuna kupromote SGR ambayo ni bidhaa mpya ya Tanzania, ni bidhaa ya serikali, na sisi kama wadau wakubwa wa serikali tuna wajibu wa kuisapoti serikali kwenye kutimiza malengo yake. Tunaitanua Simba Day. Mara kadhaa uzinduzi wa wiki ya Simba umefanyika Dar es Salaam. Nakumbuka mwaka juzi ilifanyika Mbagala, mwaka jana ikafanyika Buza. Tukasema safari hii wacha twende tukaifanyie sehemu nyingine.
Tunaelekea kwenye Simba Day kama utamaduni wetu ulivyo, kwa hiyo tuje kwa wingi.
Hatukutegemea kuona mafanikio haya. Leo tunakula kipupwe sehemu safi. Zamani tumezoea treni ukipanda huku unazibapua, lakini treni sasa hivi unalala huku unatamani kulala, unapumua vizuri, raha tupu. Kwa hiyo na kwenye Simba idara ya habari yetu kiukweli inaupiga mwingi. Kama tuliweza kwenda Kilimanjaro, watu wakaiga, lakini sasa tunakwenda mbugani.
Simba hao wakizungumza leo alfajiri walipokuwa wakielekea kule Morogoro kwenye treni ya SGR. Tuendelee kuwatazama zaidi. Meneja wa klabu ya Simba Patrick Ruta Rweyemamu leo hii ameongea na Mshike Mshike baada ya kurejea katika nafasi yake hiyo na kugusia mapokezi pamoja na mabadiliko ya mtazamo wake wa kikosi alichokikuta msimu huu.
Umerejea na kikubwa kwangu mimi ni kwamba umefika kambini, umekuta baadhi ya wachezaji ulioacha, lakini pia umekuta wachezaji wapya. Nini ambacho umekiona katika mchanganyiko wao, uwepo wao?
Mapokezi yamekuwa mazuri, wachezaji wengi wana utayari wa kurudisha kile ambacho wanasimba wamekipoteza kwa muda wa miaka mitatu iliyopita.
Kwa hiyo ni jambo la kushukuru, ni jambo la kushukuru. Tunapotakiwa sisi ni kuendeleza hapa ambapo nimepakuta. Nimepakuta in terms of administration issues, in terms of management, kwa maana ya ushirikiano mzuri kati ya technical staff, wachezaji na uongozi wa juu wa club, na vile vile kuhakikisha kwamba discipline na mazingira ya camp na mazingira ya utayari wa wachezaji unakuwa tayari. Kwa hiyo nimewakuta wachezaji vijana, wachezaji committed, wachezaji ambao kulingana na mazingira niliyokutana nayo wako tayari kuitetea jahazi la Simba Sports Club.
Benchi la ufundi, kocha miaka 43 na wengine hapo unakuta 40 na 39 chini ya kocha Fadlu. Umekaa nao kama kaka, lakini pia umekutana nao kama coaches. Nini ambacho kimekugusa baada ya kupata mazungumzo na kocha mkuu wa Simba kwa hivi sasa Fadlu Davids?
Kwanza wote nimewakuta technical staff wote ni modern coaches wa sasa hivi. Wako tayari kwenye kujenga generation mpya ya kizazi cha sasa hivi kinachokuja. Ni makocha ambao naamini wamefanikiwa walipotoka, lakini wana malengo makubwa ya kufanikiwa hapa ambapo wapo sasa hivi. Mapokeo yako kama nilivyosema awali yalikuwa ni mazuri. Level ya kwetu sisi, mimi nimebaki hapa kama mlezi. Unajua wanasema kwenye kijiji akikosekani wazee. Maana yake ni kwamba watafanya yote, lakini kuna mahali wataniheshimu kutokana na level yangu ya ukubwa. Ukubwa wa historia, ukubwa wa mafanikio nilokuwa nayo, ukubwa wa families na ukubwa wa kuhandle vitu by historical. Kwa hiyo naamini wako tayari kujifunza kutoka kwangu, kupata maelekezo kutoka kwangu, na mimi vile vile niko tayari kujifunza mengi kutoka kwao kama modern coach wa kizazi cha sasa hivi. Kwa hiyo tumetengeneza strategic plan ambayo ya ushirikiano mzuri kati yetu sisi na technical staff kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba tunakiweka kikosi bora kwa ajili ya mazingira safi ya game inayokuja katika msimu huu.
Ni Rweyemamu huyo, aliwahi kuwa meneja wa Simba kuna wakati akaachia nafasi hiyo, lakini sasa amerejea tena kwenye nafasi hiyo. Tutazame Azam FC sasa, baada ya wachezaji Lusajo Elikanga Mwaikenda, Pascal Msindo pamoja na Nathaniel Chilambo kuongeza mikataba ndani ya Azam FC. Leo hii winga wa kikosi hicho Tapes Evans ameongeza mkataba mwaka mmoja utakaomweka Chamazi mpaka msimu mwaka 2025-26. Musa Kawambwa kutoka Morocco anaarifu zaidi.
Hilo ni zoezi la kusaini mkataba mpya kwa mchezaji Tapes Evans, mchezaji ambaye amelelewa na kukulia kwenye kikosi cha Azam FC. Leo hii ameongeza mkataba na ataendelea kusalia kwa misimu kadhaa. Huyu ni mchezaji ambaye ametoka katika timu ya vijana, lakini mara kadhaa amekuwa akitolewa pia kwa mkopo kwenda katika vilabu vingine.
Na maana kubwa kwangu mimi kuongeza mkataba, kuendelea kubaki kwenye timu kwa sababu bado kijana, alafu timu kubwa, nipo katika timu yenye malengo makubwa zaidi. Ukitazama imefanya vizuri msimu ulioisha, kwa hiyo msimu huu wameongeza nguvu na mimi nikiwemo wameniongeza kuhakikisha wanafikia malengo ambayo wamejipangia, na sisi kama timu tupo tayari kupambana kuhakikisha tunafikia malengo ambayo timu, wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiwekea.
Kuna namna ambavyo mazoezini naona kama mwalimu anakubadilisha nafasi, anakuweka kama beki namba 3, anakuweka namba 7, namba 11. Yaani umekuwa ukicheza nafasi nyingi zaidi. Hii ya kucheza kama beki namba 3 kwako ni challenge kiasi gani?
Mimi kama mchezaji nipo tayari ninapokuwa uwanjani kucheza namba yoyote ambayo mwalimu anaona anastahili kucheza kwa sababu ya ufundi zaidi. Kwa hiyo ukiingia kwenye ufundi zaidi, yeye anajua zaidi kwamba akiniweka sehemu fulani nitampa kitu fulani, akiniweka sehemu fulani nitampa kitu fulani. Kwa hiyo hainipi changamoto sana kwa sababu ni namba ambazo huwa hata nishawahi kucheza kwa walimu waliopita, japo sio namba yangu, lakini huwa na kuna kitu ambacho naongeza.
Licha ya wachezaji wapya kuendelea kusajiliwa kwenye kikosi cha Azam FC, bado nafasi ya wazawa imeendelea kupewa kipaumbele kwenye kikosi hiki ambacho kilishika nafasi ya pili msimu uliopita kwenye NBC Premier League. Kutoka hapa Beni Slimane, Morocco, Musa Kawambwa, Azam Sports.
Wakati ukiendelea kufurahia burudani ya mshike mshike leo, nikukumbushe burudani nyingine itaendelea baada ya kipindi hiki tu kumalizika, ambapo kutakuwa kuna vipindi vikubwa kadha ambavyo utavishuhudia kupitia chaneli zetu za michezo za Azam Sports, na ratiba itakuwa kama ifuatavyo: Azam Sports 1 kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku, TFF TV kuanzia majira ya saa 4 utaishuhudia huko kupitia chaneli hiyo hiyo Azam Sports 1 kuanzia majira ya saa 4:30 usiku. Pia utashuhudia Simba TV. Lakini Azam Sports 1 HD kutakuwa kuna marudio ya mchezo kati ya TS Galaxy dhidi ya Young Africans kuanzia majira ya saa 5 kamili usiku. Wakati huo pia kupitia chaneli Azam Sports 2 HD kutakuwa kuna marudio ya mechi ya Bayer 04 Leverkusen dhidi ya Bayern Munich kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku. Na Azam Sports 3 HD kutakuwa kuna marudio ya kipindi cha nje ya ulingo kuanzia majira ya saa 4:30 usiku. Wakati huo unaendelea kufuatilia Mshike Mshike, ni kukumbushe bado tuna mengi ya kukujuza, usiondoke. Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Huu ni Mshike Mshike, jina langu ni Kennedy Moses na bado tunaendelea kujuzana yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tugeukie soka la wanawake sasa, ambapo mabingwa wa ligi kuu soka wanawake Tanzania bara Simba Queens wamepangwa kundi A la mechi za ukanda wa CECAFA kuwania kufuzu kwa michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kwa upande wa wanawake. Warriors Queens ya kule Zanzibar wao wameangukia kwenye kundi A. Mboduke, karibu sana.
Asante sana.
Tumewashuhudia JKT Queens pia nadhani waliwahi kwenda huko, Simba Queens pia waliwahi kwenda huko na kuna pahala walifika.
Yeah.
Baada ya draw hii ya leo, unaitazama vipi safari ya Simba Queens pamoja na Warriors kutoka kule Zanzibar?
Naiona kana kwamba Simba wa changamoto ni kwa wenyewe historia yao, kwa sababu Simba wamekuwa wakifanya vizuri sana. Simba washai kutoa ubingwa wa michuano hii, wakawakilisha CECAFA katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwenye fainali zake. Simba wakafika mpaka nusu fainali kwenye michuano hii kwa Afrika. Kwa hiyo wao wana nafasi kubwa, na hususan kwenye kundi lake inaonekana kana kwamba anayo nafasi ya kufanya vizuri. Ukiangalia vizuri utaona Simba wapinzani wao hapo haraka haraka nawaona wanaweza kawa changamoto kidogo, au Kawempe Muslim Warrior, Kawempe Muslim ya Ladies ya Uganda. Wao wanashiriki mara ya kwanza katika fainali hizi, katika michuano hii, lakini kwa kiwango walichokionyesha katika ligi kuu ya wanawake kule Uganda, wakichuana sana na Kampala Queens mpaka wakachukua ubingwa, wakatoa MVP, wakatoa top scorer anaitwa Agnes na Bukenya. Naona wao kwenye kundi hilo ndo wanaweza wakaichagiza kidogo Simba kuitia kashikashi. Kwenye kundi A naiona CBE ina nafasi kubwa zaidi, lakini pia wanayo nafasi Warriors Queens kama wawakilishi wengine katika ardhi ya Tanzania kwenye michuano hii kuweza kufanya vizuri wakijipanga. Lakini kwa haraka haraka naona kana kwamba CBE ambayo msimu tu uliopita walicheza fainali wakatolewa wakafungwa kwa penati na JKT Queens. Hawakuwahi kufungwa katika michuano ile mpaka kwenye fainali walipotolewa, walipofungwa kwa penati. Wao ni wazoefu, lakini ambao wanaweza wakawapa changamoto kwa kuangalia hapa naona Kenya Police Bullets, ingawa nao wanashiriki mara ya kwanza, ushiriki wao kwenye ligi kuu ya Kenya wanawake walikuwa wako vizuri zaidi.
Haya, na ratiba ipo kama hivi, kama ambavyo naitazama.
Yeah.
Ukijaribu kuangalia tarehe 17 kutakuwa kuna michezo kadhaa hapo, lakini tarehe 18 vivyo hivyo. Tarehe 18 Simba Sports Club wanakuwa mzigoni, wanaanza dhidi ya FAD Djibouti. Lakini pia baada ya hapo mechi nyingine kubwa pasi na shaka Simba Queens, Warriors pia watakuwepo mzigoni tarehe 20 na watamenyana na CBE vigogo.
Ya Djibouti. Yeah.
Simba pia tarehe 21 watakuwa mzigoni dhidi ya Kawempe Muslim Ladies. Si mechi tough sana pia kwa Simba. Hii umeionaje Mbaduki?
Hapa naona wenye mtihani mkubwa wa FAD ya Djibouti kwa Simba, labda kikubwa wapunguze mabao, kwa sababu anakutana na mtu kama Aisha Mnunka katoka kufunga mabao 20 katika ligi kuu ya wanawake nchini. Yupo kwenye kiwango bora sana, lakini timu nzima ya Simba na uwekezaji wake alivyofanya katika ujenzi wa kikosi wako vizuri sana. Lakini hizi nyingine zote zina mvuto, hususan hii ya wawakilishi wetu wengine Warriors. Lakini wanakutana na nani? Wanakutana na CBE. CBE katika ukanda huu wa CECAFA, Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati, ni miongoni mwa timu imara sana, kama unavyoiona Simba, kama unavyoiona Vihiga Queens ya Kenya ambayo msimu huu haipo, badala yake wamechukua Kenya Police Bullets. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, ni sehemu ambayo Warriors wanaweza wakaichukulia kama sehemu mojawapo ya kwenda kupiga hatua zaidi katika michuano hii kwa ngazi ya Afrika Mashariki na mwishowe katika bara la Afrika kwa ujumla.
Haya, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa ratiba, lakini tuangalie sasa kundi A lilivyo, timu, ushiriki wao na matokeo bora kwenye michuano hiyo. Mbaduke.
Yes, kama nilivyotoka kueleza awali, tazama CBE wameshashiriki fainali hizi, michuano hii mara 4, na msimu tu uliopita walikuwa wana fainali wakafungwa kwa penalti kama nilivyotoka kueleza awali na JKT Queens, wakiwa hawajafungwa katika michuano hii ya msimu uliopita. Lakini 2021 tunaona pia walishika nafasi ya pili, walifika fainali. Lakini ukiangalia Yei Joints wao wa Sudani Kusini wanashiriki mara ya 4, lakini wamekuwa hawana kitisho sana. Kenya Police Bullets hii ni mara ya kwanza kwao.
Nimeona hapo makundi mara tatu.
Au sio mjadala?
Wanani? Wanani?
Makundi mara tatu au ye joints.
Au ye joint ya makundi, maana yake sasa hukwenda mbele kwa sababu kuna makundi A na B. Ukiishia makundi maana yake umeishia hapo hapo, kwa sababu ili uende hatua inayofuata michuano hii ilivyo, ukiwa top 2 maana yake unaenda nusu finali.
Shughuli yako imeishia hapo.
Sasa ukiishia makundi maana yake ndio ile asante kwa kushiriki, kwa sababu
Lakini kiuzoefu. Lakini kiuzoefu maanake wao wana afadhali kuliko Warriors. Maana naona hapo Warriors makundi mara moja 2022.
yes, kwa maana uzoefu kama timu wao ni wazoefu, wanashiriki mara ya 4. Kwenye uzoefu inaweza ikawabeba fulani, lakini ukiangalia uwekezaji wa vikosi, ukiangalia Kenya Police Bullets wanashiriki mara ya kwanza, lakini kumbuka wamewatoa vigogo Vihiga. Vihiga hawajapata nafasi ya kutoa ubingwa wa Kenya kuwakilisha Kenya. Maana yake ni nini? Police Bullets watakuwa wazuri zaidi ya Vihiga, ndio maana wamepata tiketi hiyo. Lakini kwa Warriors kama nilivyosema awali ni kwamba hii ni nafasi, mimi sina kikubwa cha kuwadai kwa sababu wataendelea kupiga hatua, wakifanya kinyume chake, wakienda nusu finali mpaka finali ni big plus kwao.
Haya, tutazame kundi B sasa. Simba Queens.
Hawa vigogo kama toka kueleza, na ukubwa ni kwamba kwao wao wamekosa katika michuano hii, unajua inafanyika mara 4. Msimu uliopita hawakupata fursa hiyo, walichukua JKT Queens. Msimu huu wamerudi, lakini misimu mingine wameshiriki. Maana yake sasa hii mara ya 4 wao wanashiriki mara ya 3, maana yake 75% ya ushiriki kwenye michuano hii tangu ianzishwe kwa utaratibu uliopo sasa, maana yake Simba ni miongoni mwa wazoefu wakubwa. Na sio tu kushiriki, ni kwamba wameshiriki, wamechukua ubingwa, wameshiriki, wameshika nafasi ya 3. Halafu katika kuwakilisha bara la CECAFA kwenye fainali zile za kwenye utaratibu la kwenda kwenye fainali, washafika nusu fainali.
Zenyewe sasa.
Kwa hiyo wao ndo wana rekodi katika hizi timu ambazo zinashiriki kwenye michuano hii msimu huu, wao ndo wazito zaidi kuliko wote.
Haya bana, chuma hicho Ramadhani Mbwaduke bana, shukrani sana.
Shukran jazila.
Naam, pasi na shaka umetupunguzia ama kutuongezea mengi kidogo kuhusiana na soka la wanawake na hatima ya Warriors Queens kutoka kule visiwani Zanzibar pamoja na Simba Queens ambao ni wawakilishi wa Tanzania kwenye michuano hiyo ambayo inaanzia kwenye ngazi ya CECAFA. Tuendelee kulitazama hili kiundani zaidi, na hapa tumezungumza na Musa Hassan Mgosi ambaye ni kocha wa Simba Queens na baadhi ya wachezaji wa kikosi hicho ili kupata maoni yao mara baada ya kumalizika kwa draw ya upangaji wa makundi hayo. Na nikukumbushe tu kwamba mbali na kocha huyo pia tulizungumza na Juma Mgunda, pasi na shaka ndio yuko tayari muda huu yetu izungumza naye kuhusiana na draw hiyo.
Neno likishaitwa shindano au mashindano, tunaenda kushindana. Kwa hiyo kikubwa sisi tunajiandaa kwenda kushindana na wale washindani wetu wote. Tunaweka katika level ya kwamba wote ni washindani wetu. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kwenda kushindana nao, kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Hilo ndilo kubwa. Hatuchagui nani bora zaidi, nani nini. Madhali wote ni mabingwa wa nchi zao. Kwa hiyo wote ni bora. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda kushindana nao, lakini mwisho wote kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mara kwanza tulivyoshiriki tuliweza kuchukua kombe, lakini hapa katikati tukakosa hiyo nafasi, lakini sasa hivi tumepata nafasi nyingine tena. Matarajio yetu ni kutaka kuendeleza ule mwendelezo ambao tumeanza nao. Sio kwamba naifahamu kabisa, ile ndio timu yangu ambayo nimetoka kuja Tanzania. Mimi nachoweza kusema ni timu nzuri, ina wachezaji wazuri, lakini wako na ile spirit kwamba tunaenda kutana na wachezaji wa aina fulani ama timu ina ukubwa kutuzidi sisi. Kwa hiyo bwana, sisi tunaenda kupambana kwa sababu naweza nikasema kule kwetu bado. Kwa hivyo wanaweza wakajitoa kutoka na maybe watafuta hata nafasi na wao za kutoka nje.
Ni kwamba like as the groups have come out or the fixtures come out, sasa hivi tunajiangalia how are we prepared to go and play the tournament or how to win the tournament accordingly to our schedule, like the fixture. Kawempe Muslims sio kwamba like they are not good, ni wazuri, alafu ni timu ya shule. Ikikuwa ya shule sio kwamba eti ni mbaya, it is a strong team. So kwa hapo tutaangalia how will we handle Kawempe Muslims when we meet them there.
Naam, soka la wanawake hilo linapamba moto kwelikweli. Tuwatazame Azam FC sasa, ambapo baada ya kumalizika kwa michuano ya Dapot Kagame Cup mwaka 2024, uwanja wa Azam Complex Chamazi uliopo hapa Dar es Salaam unaendelea na maboresho ya muonekano mpya wa majukwaa yake, ambapo mabenchi ambayo yameondolewa na viti vimeanza kufungwa. Mwandishi wetu Masud Lihenye amezuru uwanjani hapo na hii ni taarifa yake.
Zoezi la ufungwaji viti kwenye uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam linaendelea ikiwa ni wiki ya tatu. Zoezi hili linaendelea hapa. Uwanja huu kama unavyotazama umekuwa na mabadiliko makubwa kabisa, viti vikiwa vimefungwa na zoezi likiwa linaendelea kufunga viti sehemu ambazo hazijafungwa.
Tulianza zoezi wiki ya kwanza kwa vile kulikuwa na mashindano ya Dapot Kagame Cup yaliyoanza. Kwa hiyo tulishindwa kwenda na kasi kwa sababu uwanja ulikuwa unatumika. Tulikuwa tunaenda hatua kidogo, tunatulia, mechi inapoisha tunaendelea. Kwa hiyo matarajio yetu tukufunga viti 5,000.
Uongozi wa Azam FC umeingiza takribani viti 10,000 licha ya kuwa ni viti 5,000 pekee ambavyo vitafungwa uwanjani hapo, na kila jukwaa lina mgawanyo wa idadi ya viti, huku tayari majina mapya ya majukwaa yakibainishwa.
Kuna jukwaa ambalo liko hapa kulia kwangu ambalo jukwaa hili tumevifunga viti 1044 ambalo tumelipa jina la jukwaa la Azam. Nyuma yangu tunategemea kufunga viti 1300 ambalo litakuwa jukwaa la football. Alafu kuna jukwaa lile la klabu ambako tutafunga viti 1250. Yeah. Na kuna VIP B ambayo hii ni 2004, jukwaa ambalo tumelipa jina la 2004. Kuna viti 387.
Kwa msimu wa 2023-2024 zaidi ya timu 4 kutoka nje ya Tanzania zimetumia uwanja huu wa Azam Complex kama uwanja wake wa nyumbani katika mechi za kimataifa, wakati hapa nyumbani vigogo Simba, Yanga, KMC, JKT Tanzania ni miongoni mwa watumiaji.
Ambako kuna timu ya Burundi ya Bumamuru, kuna timu ya Djibouti timu mbili, kuna moja ile ya Altasola 7 na wengine wale Djibouti Telecom Asas walitutumia. Yeah. Ambako nakumbuka kuna mechi kubwa ambayo ilichezwa hapa, mechi kati ya Bumamuru na Mamelodi Sundowns. Ambayo mechi ilichezwa hapa.
Ukisema Azam FC unahitaja timu fahari ya Wanatemeke, hususan viunga vya Mbagala mpaka Mbande, na muonekano huu mpya umeonekana kuwagusa baadhi ya mashabiki wake.
Mimi nitoe shukrani zangu kwa viongozi wangu wa Azam FC, kuanzia viongozi wangu wa juu mpaka wale wa chini. Wamefanya jitihada kubwa sana, na hii nawapongeza kwa asilimia 100%, na mimi naomba wafunge haraka haraka, ni mradi mashindano haya ya kimataifa, basi watu wakija wakae kwenye viti.
Kwanza tunafarijika kwa timu yetu kupiga hatua kila kunapokucha, sababu ni timu ambayo inaonyesha mifano kwa timu kongwe ambazo zipo katika nchi yetu hizo za Simba na Yanga, na pia ni timu ambayo inaleta mapinduzi makubwa. Yaani toka ilivyoanzishwa mpaka hivi sasa haijawahi kufanya kitu kinafanya kitu tofauti kila kukicha.
Uwanja huu umezinduliwa rasmi na Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete mnamo tarehe 21 Machi 2013. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Wakati tunaendelea kufuatilia Azam Sports mshike mshike, kuna mengi ambayo yanaendelea usiku huu kwenye kisimuzi chako cha Azam ya michezo na burudani. Nikukumbushe kwa haraka haraka kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku utatazama kipindi cha TFF TV, lakini majira ya saa 4:30 kupitia chaneli hiyo hiyo kwa kipindi cha Simba TV. Azam Sports 1 HD, marudio ya TS Galaxy dhidi ya Young Africans yenye atakujia kuanzia majira ya saa 5 kamili usiku, lakini kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD itakuwa ni marudio ya mechi kati ya Bayer 04 Leverkusen, mabingwa Bundesliga msimu uliotoka kumalizika dhidi ya Bayern Munich. Hii itakujia majira ya saa 4 kamili usiku. Azam Sports 3 HD kutakuwa kuna marudio ya kipindi cha nje ya ulingo, na hii itakuwa ni kuanzia majira ya saa 4:30 usiku. Unaendelea kutazama Mshike Mshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Nikukumbusha japo kwa uchache machache kati ya mengi tuliyokujuza usiku huu. Simba Queens yapangwa kundi A la mechi za ukanda wa CECAFA kuwania kufuzu ligi ya mabingwa Afrika. Na Azam Complex Chamazi, muonekano mpya na uboreshaji mpya kuelekea msimu ujao.
Yes, asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuna mengi ya kukujuza kwenye uga wa michezo na burudani. Cha msingi na cha muhimu, usiondoke, kaa hapo. Tuelekee Mnyanjani sasa kule Tanga ambapo kozi ya ukocha kwa upande wa diploma A ya shirikisho la soka barani Afrika CAF inaendelea katika kituo cha ufundi cha TFF kilichopo Mnyanjani na inashirikisha makocha takriban 25 kutoka katika ligi mbalimbali ikiwemo ligi kuu soka Tanzania bara. Yusuf Dabo Azam FC ni miongoni mwa makocha walioonekana huko akiacha timu yake mikono salama chini ya Bruno Ferry na kuamua kuongeza wasifu wake kwenye vyeti vyake. Mariam Shedafa kutoka Tanga anaarifu zaidi.
Ni makocha kutoka ndani na nje ya nchi wakiwa hapa kwenye kituo cha TFF kwa ajili ya kujifunza sheria mbalimbali, na hii ni katika kuhakikisha kwamba ligi yetu ya Tanzania inakuwa bora.
Kwanza makocha ni watu muhimu sana, ndio wanaowafundisha wachezaji ili waweze kucheza katika hali ya kuburudisha, lakini kuhakikisha kwamba timu zao zinapata ushindi. Kwa hiyo kila msimu unapotaka kuanza kunakuwa na kozi tunaziita za refresher kwa makocha wa timu za ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo ndio wako hapa na wanaendelea na kozi hiyo ya muda wa siku 10 watakuwa hapa. Na unajua kila siku kutokana na teknolojia na mabadiliko mbalimbali ambayo yanafanyika, pia na walimu pia wanatakiwa waweze kuyajua ili waweze kuhatarisha wachezaji wao kuweza kujua kwamba kuna mabadiliko yamefanyika, kama tunavyofanya kwa waamuzi, mamechi kamishna, kila mtu kabla msimu kuja.
Ndani yake kuna topic mbalimbali ambazo tunazisoma zinazohusiana, zinazowahusu wao au zinazowalenga wao walimu wa mpira wa miguu. Baada ya pale watafanya mitihani. Mitihani hii inajumuishwa vile vile katika ile mitihani ambayo wataifanya baada ya kumaliza mafunzo yao wakati wanatafuta au kuhitimisha kupata kwa leseni A hiyo ya kufundisha mpira ya CAF.
Baadhi ya washiriki wa kozi hiyo ikiwemo makocha kutoka Tanzania bara na Zanzibar wakaeleza kuhusiana na mafunzo hayo.
Walimu waliojumuika ni washindani, wametoka mataifa mbalimbali, na sisi pia tunapata nafasi ya kubadilishana uwezo wenyewe wa kujifunza, ili kusudi kwa huko tunakokwenda basi tunakuwa washindani na tuweze kutoa elimu hii kwa vijana wetu na kusaidia mpira wetu nchini.
Ni kozi kubwa, then kuna mambo mapya football kila mara, kila siku, kila mwaka.
Ni makocha kutoka ndani na nje ya nchi wakiwa hapa kwenye kituo cha TFF kwa ajili ya kujifunza sheria mbalimbali, na hii ni katika kuhakikisha kwamba ligi yetu ya Tanzania inakuwa bora.
Kwanza makocha ni watu muhimu sana, ndio wanaowafundisha wachezaji ili waweze kucheza katika hali ya kuburudisha, lakini kuhakikisha kwamba timu zao zinapata ushindi. Kwa hiyo kila msimu unapotaka kuanza kunakuwa na kozi tunaziita za refresher kwa
Tuko radhi tu kwa mchanganyiko wa taarifa hiyo, lakini tukisalia hapo hapo Tanga, ni kufahamishe kuwa kozi ya ulinzi na usalama viwanjani imefunguliwa rasmi leo na rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF katika ukumbi wa Pope John kanisa Katoliki kule Tanga. Kozi hiyo ya siku takriban 3 inashirikisha washiriki takriban 180 ambao wengi wao wamekuwa wakifanya kazi hizi kwa ngazi ya klabu na vyama vya soka.
Washiriki 120 kutoka Jeshi la Polisi waweze kupata kozi hii kwa uweledi mkubwa, ili watakaporudi kwenye vituo vyao vya kazi waweze kuwasaidia na kuwafundisha askari wengine ili waweze kupata weledi jinsi gani ya kushughulikia masuala ya ulinzi na usalama katika viwanja vya michezo. Kwanza sisi tunashughulikia usalama wa raia na mali zao, lakini sasa askari hao wanapata weledi ni jinsi gani ya kushughulikia usalama kwenye viwanja vya michezo. Kwa hiyo yale yote ambayo yalikuwa yanatokea kwenye viwanja vya michezo yaliyokuwa yanakiuka sasa hivi hayatakiukwa kutokana na askari hao wamepata kozi hii ili kuweza kushughulikia ulinzi na usalama katika viwanja vya michezo.
Kuna wale ambao wanaenda kupata advanced level na kuna wale ambao wanaenda kwenye basic ya kwenda kujua, lakini Mheshimiwa President alisema kitu kimoja pale, tutengeneze watu ambao ni hao ni wa TOT, Training of Trainers, ili waweze kwenda kuwafundisha wenzao kule waliko. Nimeona baadhi ya viwanja steward ilikuwa ni changamoto, na wao ndio wasababishaji wa matatizo viwanjani. Kwa hiyo hili tutakalo tukaliondoa, lakini tumeona kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto hii.
Changamoto tunakutana nazo ni nyingi. Kuna wakati mwingine unakuta mashabiki wanakuwa hawaelewi jinsi ya kuingia uwanjani. Kwa hiyo tunakuwa pale kwa ajili ya kuwaelekeza nini cha kufanya na jinsi ya kuingia. Pia wakati mwingine pia changamoto nyingine tunazokutana nazo ni unakuta ni wengine kuingia uwanjani wakati ule unakuta labda timu tayari inacheza, unakuta magari yanaforce, viongozi wanaforce kuingia uwanjani.
Mwanzo ambako mpira ulipokuwepo kwenye swala la usalama na ulinzi, na saizi baada ya kupata ile kozi ya mwanzo ya awali ambayo tulifanya mwaka jana, tumeona msimu wa ligi ulivyoisha, ulinzi na usalama ulivyokuwa.
Kutoka Tanga tuelekee nyanda za juu kusini sasa, na huko tukaitazame timu ya JKT Tanzania ambayo imekita kambi kwenye kikosi cha jeshi 844 JKT Tende mkoani humo kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara chini ya kocha Ahmad Ali. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Ni katika kikosi cha jeshi 844 JKT Tende hapa jijini Mbeya, ambapo inashuhudiwa kikosi hiki cha JKT Tanzania kikifanya mazoezi kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu ya NBC kwa maana ya msimu wa 2024-25. Kwanza nimezungumza na mwalimu Ahmad Ali kuelezea maandalizi ya kikosi chake.
Tuna wiki ya tatu sasa tangu tumeanza. Sio mbaya jinsi ambavyo naona timu ambavyo ipo. I think ina matarajio makubwa sana na naomba Mwenyezi Mungu aniongoze kwenye hicho. Kwa hichi ambacho nimekikuta na hichi ambacho nimekianzisha kwa hizi wiki tatu, I think kuna more improvement. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho na nimuombe pia niongoze vizuri na wenzangu ili tuweze kufikia yale matamanio na malengo ambayo klabu wamejiwekea.
Ukiachilia mbali mazoezi haya yanaendelea katika uwanja huu, kivutio kikubwa kimekuwa ni kwa mkongwe John Raphael Bocco ambaye amefika hapa kujiunga na kikosi hiki tayari kuunga nguvu ya kuwaongezea wachezaji hawa. Lakini kubwa zaidi, kama ambavyo ameeleza mwalimu Ahmad Ali, baadhi ya wachezaji nao wameonekana kuvutiwa na John Raphael Bocco wakiamini kwamba atawapa nguvu katika msimu huu wa 2024-25.
Hali ya kikosi iko vizuri, maongezeko ni mazuri, wachezaji wazuri wameongezewa kuchangana na wale waliokuwepo, naamini msimu huu utakuwa bora zaidi.
Kwa hiyo nina imani kuna vitu vingi hata kama mwalimu hajatufundisha, John anaweza akakuelekeza jinsi ya kufanya hata kama uko uwanjani tukapata matokeo. Kwa hiyo uwepo wake kwetu ni kitu kikubwa sana yani. Tunaona fahari, tunaona kitu kikubwa sana kwa naye. Na imani uwepo wake utasaidia JKT kusogea sehemu ya juu zaidi.
Nyuma yangu ni wachezaji wa JKT Tanzania wakiendelea na mazoezi kujifua vilivyo kuelekea msimu wa 2024-25. Kazi iliyo mbele yao ni kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi, na hili jukumu anayelifanikisha ni kocha mkuu Ahmad Ali kuelekea msimu wa 2024-25. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kutoka Mbeya tumewatazama JKT, tuwatazame sasa Mashujaa ambao ni wazee wa mapigo na mwendo. Wao wameendelea kujifua nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam wakijiandaa na msimu mpya wa mashindano. Mwandishi wetu Aidan Mlimila amefika kambini kwao na kuzungumza nao kujua mipango ilivyo kuelekea msimu ujao.
Tukiwa tunahesabu wiki kadhaa kabla ya msimu mpya wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kuanza, moja kati ya timu ambazo tulikuwa nazo msimu uliopita na tunatarajia kuwa nazo msimu huu ni Mashujaa Football Club, timu ambayo inauwakilisha vyema mkoa wa Kigoma, na kwa sasa wamekita kambi yao kuelekea msimu ujao maeneo ya Kunduchi hapa jijini Dar es Salaam, wakiwa ni mchakato wa kunoa makali yao ili kuhakikisha wanabakisha nafasi ya kuendelea kuwa sehemu ya NBC Premier League kwa msimu mwingine. Na tumekuja hapa kuja kuzungumza nao kujua maandalizi yao mpaka muda huu kuelekea msimu ujao, na zipi sababu hasa ambazo zimewasukuma kuwafanya kutoka Kigoma kuja hapa Dar es Salaam Tanzania kuweka kambi maeneo ya Kunduchi.
Kunduchi kwanza ni sehemu ambayo tumeizoea. Msimu uliopita pia mzunguko wa pili wakati umeanza maandalizi tulikaa hapa. Kwa hiyo tuliona ni sehemu ambayo ina utulivu, kama mlivyoona, sio sehemu ambayo kuna mzunguko wa watu wengi sana, na wachezaji wanapata muda mwingi wa kupumzika, na session zote ambazo walimu wanakuwa wamepanga zinakuwa zinaenda kwa utaratibu, kwa sababu kuna sheria zake hapa na kuna mambo ambayo kama uongozi waliona kwamba tukikaa hapa kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo hatujajificha sana, lakini tumejificha kwa kiwango chake.
Hapa karibia kila mchezaji ana morali, morali ya kila mchezaji iko juu. Kila mtu ana ari ya kufanya kitu cha tofauti na msimu uliopita. Kila mtu ana ari ya kuongeza kitu alichokuwa nacho msimu uliopita. Of course maingizo tuliokuwa nayo na watu waliokuwepo, kila mtu ana ari ya ushindani. Mazoezi yako vizuri.
Kambi hii ya hapa Kunduchi ndiyo ambayo imebeba siri ya kitu gani hasa ambacho Mashujaa Football Club wanakwenda kukifanya msimu ujao, na hiyo ni mara baada ya kuwa na msimu uliopita ambao uliambatana na milima na mabonde mingi sana, lakini mwisho wa siku walifanikiwa kumaliza nafasi ya 8. Aidan Mlimila, mshike mshike.
Haya bana, tuendelee kusalia kwenye kuzitazama timu za majeshi hapa Tanzania, na sasa tugeukie Tanzania Prisons ambao wao wanaendelea na mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara unaotarajiwa kuanza Agosti 16 mwaka huu. Taarifa zaidi inafuata na kuzungumza zaidi kuhusiana na hayo.
Kikosi cha Tanzania Prison kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara unatarajiwa kuanza Agosti 16 mwaka huu. Kikosi hicho ambacho kipo chini ya kocha Mbwana Makata kinaonekana kuwa na maingizo mapya ya wachezaji ambao wamejiunga katika dirisha hili la usajili kuja kuongeza nguvu kwenye msimu ujao. Kocha mkuu wa Tanzania Prison Mbwana Makata amesema kikosi kinaendelea vizuri na maandalizi ya msimu wa ligi wakiwa kwenye wiki ya tatu ya maandalizi yao, huku wakiwakosa baadhi ya wachezaji ambao ni majeruhi.
Hali ya kikosi sio mbaya na tumeweza kuondokewa na wachezaji wawili ambao ni moja goalkeeper Yona na fullback Ibrahim Suleiman, lakini the rest wapo na tumeweza kufanya majumuisho ya wachezaji wapya ambao wameingia ndani ya kikosi, wengine ni wazoefu na wanarudi hapa kwa mkopo kama Ezekia Mwashilindi kutoka EF ni mzoefu, anakuja Vedastus Muyambi na Oscar Mwajanga striker kutoka Mbeya Kwanza.
Baadhi ya wachezaji wa Tanzania Prison wameelezea maandalizi yao pamoja na malengo yao kuelekea msimu ujao wa ligi.
Benchi la ufundi tulilonalo naamini ni benchi zuri pia litafanya mambo makubwa zaidi ya vile tulivyomaliza ligi. Ni makocha waliokuja ni makocha ambao wana uzoefu kwenye ligi ya Tanzania.
Kikosi kiko vizuri. Ukizingatia wachezaji waliotoka, mimi nadhani viongozi pamoja na walimu wamefanya usajili uliokamilika kutokana na nafasi ambazo zilizokuwepo katika timu.
Kwa mwaka huu, kwa hizi wiki tuliza maandalizi, tumejiandaa vizuri kwa sababu tuna baadhi ya wachezaji wameondoka, si wote, wengi tuliokuwa tunacheza wapo, wengi wanaocheza wapo. Tumeongeza wachezaji wengine wazuri kama kina Chanonga kuja kutusaidia, wanaijua ligi.
Nahodha wa zamani wa kikosi hicho Benjamin Asukile, ambaye kwa sasa ni mtunza vifaa wa timu hiyo, ameeleza kwa furaha namna anavyopokea majukumu yake hayo mapya.
Mi nafikiri kudili na vifaa wala sio shida. Ninachoshukuru kuwa ushirikiano bado upo, kwa sababu bado nipo kwenye benchi. Kwa ushirikiano ambao utakuwepo, ambao ulikuwepo, labda tofauti tuna ile nilikuwa nacheza uwanjani, lakini kwenye vyumba nitaenda kuongea nao. Hata tunapokuwa tunacheza tunaweza kuongea mmoja mmoja.
Tanzania Prisons imeweka kambi jijini Dar es Salaam kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku malengo yao yakiwa ni kumaliza katika nafasi za juu msimu ujao. Answari Msangi, Azam Sports, Dar es Salaam.
Tutazame Fountain Gate sasa, ambapo rais wa klabu hiyo Japhet Makau amesema kuwa timu hiyo rasmi itatumia uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo mjini Babati mkoani Manyara katika mechi zake za nyumbani za ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Helen Kawiche anaarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Rais wa timu hiyo ya Fountain Gate FC Japhet Makau amesema hayo hii leo wakati akitambulisha uwepo wa timu hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Manyara Queen Sendiga, huku akiongeza kuwa timu hiyo itatambulisha rasmi wachezaji na benchi la ufundi Agasti 9 mwaka huu.
Jiandaa vizuri, timu iko hapa kambini kwa zaidi ya wiki mbili sasa, lakini tutaitambulisha rasmi tarehe 9 mwezi wa 8 ambapo tutakuwa na mchezo mkubwa pale Kwaraa Tanzanite, na tunategemea kuwa na timu kutoka nje ya Tanzania ambayo ndio itakwenda kupambana na timu yetu, wakati huo tukitumia kuonyesha vijana ambao tumewasajili. Tunaamini kwamba ujio wa Fountain Gate Manyara utaleta hamasa kubwa kiuchumi, lakini na kijamii vile vile. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unafahamu tangu kuumbwa kwa dunia Simba, Yanga, Azam hawajawahi kucheza Babati. Fountain Gate ndio timu itakaowaleta Simba, Yanga na Azam hapa Babati.
Neema ya Mungu tarehe 9 tutakuwa wazima. Mtashuhudia mechi ikichezwa pale. Kabisa kabisa kabisa, yani nitakuwa nimefurahi sana. Na naomba tu niwaambie kwamba hii sio furaha yangu mimi peke yangu. Ni furaha, ndoto na matamanio ya wananchi wa mkoa wa Manyara, hasa wana michezo. Wamekuwa wakizungumza kila wakati na wananchi wa mkoa wa Manyara, mimi naongea hapa kwa niaba yao,
Tuna wananchi hapa takribani milioni 2, tumefurahi na tunawapokea sana. Mnafahamu Manyara palipo, tutahakikisha kwamba mko salama hapa, mtakaa salama.
Timu ya Fountain Gate FC yenye maskani yake hapa mjini Babati inaendelea kujinoa kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Naam, tukamilisha na hili sasa. Nilikujuza hapo awali wakati inafungua kwamba mwaka 1981 klabu ya Yanga ilimsajili Abed Mziba akitokea RTC ya kule Kagera. Baadaye alikuja kuwa mshambuliaji hatari kwa klabu hiyo kongwe hapa nchini. Mziba alisifika sana kwa kufunga magoli ya vichwa na wengi waliyahusisha magoli yake na imani za kishirikina, akipewa jina la utani la Tekelo. Hassan Hemedi Mvula amezungumza na mwanasoka huyo maarufu wa kabumbu hapa Tanzania, na hii ni sehemu ya mazungumzo yao.
Unajua ile jina la Tekero, nilipewa na wanachama wa Young Africans. Kwa maana nilikuwa ni kwa umahiri wangu wa kufunga mabao. Unajua hasa kuna wakati mwingine tulikuwa ligi za zamani mwenyewe hasa unajua zilikuwa ni ngumu sana. Sasa kuna wakati mwingine ilikuwa Yanga tunabanwa kabisa. Wale majenerali wenzangu wananiambia bana, hapa hakuna namna, tutafute kona. Maana mimi walishagundua kama mimi ni mzuri sana juu. Kweli nilikuwa nafunga magoli ya miguu na nini, lakini sio yale ambayo kwamba ninaweza kusema ni mengi, lakini na magoli mengi sana nimefungwa ya vichwa. Mpaka leo sijajua kama kuna mtu atanifikia rekodi yangu ambayo nilikuwa nayo mimi ya kufunga magoli kwa vichwa. Sasa ilikuwa kwamba tunazidiwa Young Africans. Wananiambia tuweke mipira ya juu. Sasa tukiweka mipira ya juu basi mimi ninakuwa rahisi sana kufunga magoli ya vichwa. Kwa sababu Mungu alinijalia kitu kimoja, nilikuwa na pia na uwezo wa kuruka sana juu. Nilikuwa najiamini sana, mipira yote ikipita hewani ambayo nilikuwa naona kwamba ni ya kwangu. Kwa maana hiyo sasa na magoli ambayo nilikuwa nikifunga mpaka naitwa Tekero ni yale magoli ambayo nikifunga alirudi. Sasa watu wakasema, ah, huyu bwana mbona akifunga goli lake linakuwa alirudi. Sasa ndio watu wakawa nabuni, watu huko juu kwenye majukwaa, Tekero. Kwa hiyo na wenzangu wote timu nzima kikosi kile tulikuwa tunacheza nacho wakawa wananiita Tekero. Basi imekuwa Tekero ndo jina langu nitakufa nalo. Kipindi hicho na yule Tekero kamepamba moto. Kwa hiyo waliona kama mimi ninafanana na yule Tekero kwa mambo yangu, kwa jinsi nilivyokuwa nikijaribu nikifunga magoli. Bado hata kwenye ligi unaona mtu kafunga magoli mawili, goli moja ligi nzima.
Hususan mechi ipi unayokumbuka labda ulifanya kitu cha ajabu pamoja na kuwa umefunga magoli mechi nyingi zaidi? Mechi unayokumbuka.
Unajua ni mechi nyingi, unajua mechi nyingi nimecheza, lakini unaweza kukumbuka mechi nyingi katika hizo. Kuna mechi ya Simba na Yanga, nilikuwa substitute. Nilitoka kucheza na Maji Maji Songea, nikawa nimeumia mguu, kwa hiyo nikawa sifanyi mazoezi ya maana, lakini nilikuwa niko kambini. Mimi mwenyewe nikajaribu kushauriana na mwalimu, nilijaribu kushauriana na mwalimu. Mwalimu akaniuliza, Ahmed, mechi ya leo vipi? Nikamwambia mwalimu, hapana, niweke kipindi cha pili. Na kweli mwalimu akaniweka kipindi cha pili. Nilikuwa na jeraha kwenye mguu. Nikaingia bado kama dakika 5 mpira kuisha. Bado kama dakika 15 mpira kuisha. Nilimwomba mwalimu, kasema mwalimu, naona kuna makosa mengi sana, mimi naweza nikapata goli la pili. Hiyo ni dabi hiyo unajua. Mwalimu Abdurahman Juma akasema okay, well, kama unaweza basi simama. Nikasimama, nikaingia mimi. Ya kwanza nagonga baa, ya pili natia kambani. Kwa hiyo ni mechi ambayo nilifikiri kwa nimetumia muda mchache sana, nimekuja nimepata goli la ushindi.
Mambo hayo, watoto wa Gen Z sasa hivi hawezi kujua hivyo vitu bana. Hudi mshike mshike. Jina langu ni Kennedy Moses, nikujuza japo kwa uchache makubwa ambao una nafasi ya kuyashuhudia kwenye kisimbuzi chako cha Azam usiku huu kupitia chaneli ya Azam Sports 1 mchezo ama kipindi mradhi cha TFF TV utakishuhudia kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku, lakini kupitia chaneli hiyo hiyo kipindi cha Simba TV kuanzia majira ya saa 4:30 usiku kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Marudio ya mchezo kati ya TS Galaxy dhidi ya Young Africans utayashuhudia kuanzia majira ya saa 5 kamili usiku, na kupitia chaneli ya Azam Sports 2 HD utashuhudia mchezo wa marudio kati ya Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich. Mchezo utarudiwa majira ya saa 4 kamili usiku, na chaneli ya Azam Sports 3 itakuwa ni marudio ya kipindi cha Nje ya Ulingo ambacho kitarudiwa kuanzia majira ya saa 4:30 usiku huu. Mwisho wa Mshike Mshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses, kwa niaba ya wote ambao wamekamilisha hili, uwe na usiku mwema.